Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Issa Othman Issa, mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu mkuu wa msikiti wa Maamur, na pia ndio mwenyekiti kwa uteuzi wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania wa tume hii ya maboresho. Awali ya yote ni mshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kunipa dhamana hii kubwa, mimi pamoja na wenzangu. Jambo hili si dogo, kama mlivyosikia Mufti amezungumza, ni jambo kubwa, jambo pana sana, linagusa maeneo mengi mbalimbali. Kwa hivyo ahadi tunaoichukua ni kufanya kazi kwa weledi mkubwa, kufanya kazi bila ya kumdhulumu yoyote, kufuata taratibu na kanuni zilizopo, na kama Mheshimiwa Mufti alivyosema kwamba jambo hili kwa kuwa limo ndani ya taasisi ya dini litafata vile vile miongozo yetu na maelekezo ya dini. Matarajio ni yale yale ambayo Mheshimiwa Mufti amesema, na sisi tutafanya kwa jitihada zetu kuhakikisha yale yanayotarajiwa yanaweza kufikiwa kwa maslahi mapana ya baraza na Waislamu kwa ujumla pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu zile ambazo ni mali za umma, ndio hizo Mufti alizungumza za wakfu, lazima zibaki katika sura hiyo na manufaa yake yaende kwa wale waliokusudiwa. Kwa hivyo yote hayo kwa ujumla, pamoja na maboresho ya vyanzo vipya katika baraza kuendana na wakati tulionao sasa. Mheshimiwa Mufti ameliangalia hilo kwamba huko nyuma na sasa na tunakokwenda ni tofauti. Kwa hiyo kunahitaji approach mpya, mwelekeo mpya, kutambua fursa mpya zilizopo, kuadresi yale ya zamani ambayo hayaendani na sasa, ili baraza sasa liweze kwenda sawasawa na kuingia kwenye hiyo karne inayofuata kwa kuadresi yale yote ambayo yanaihusu jamii ya Waislamu katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema kwa sababu kazi ni kubwa mbele yetu kwa niaba ya wenzangu, lakini mbele yenu na tumekwisha zungumza na Mheshimiwa Mufti, yeye ataendelea kutupa mwongozo, yeye ataendelea kutulinda, yeye ataendelea kutupa sapoti kila penye ugumu, ili tuweze kufanikisha kile ambacho amekikusudia na amekiona kwa maslahi ya Waislamu, Uislamu na wananchi kwa ujumla. Haya ndio machache ambayo naweza kuyasema mbele yenu. Asanteni sana, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.